Yes, hii ni King Villa TV Online, ni BIN K TV Online. Of course mimi naitwa Gachens Kivuruge. Leo tupo na mke wa Emoda ambaye ni official. Kama unavyojua ni kwamba sasa hivi Emoda ndo anatoka kujielekeza Marekani. Tunapiga naye mastori mawili matatu kabisa kuhusiana na safari yenyewe. Mama, habari ya kwako?
Mzuri.
Uko sawa lakini?
Ndio, niko poa.
Yes, siku ya leo ni siku fulani hivi kabisa ambayo ni ya kitofauti sana. Ningetamani kwanza kusikiliza kutoka kwako. Ni furaha gani ulionayo mpaka sasa?
Mimi nina furaha na pia nina huzuni, nimeachwa na mume wangu. Ndio, sina furaha yoyote, nina huzuni tu.
Kwa una huzuni ndugu yangu. Kwa nini huzuni?
Mume wangu ameniacha kweli.
Amekuacha.
Nataishi peke yangu kwa huu muda.
Lakini pia akienda kule atakuwa anasababisha mambo fulani hivi kabisa ambayo ni amazing.
Atakuwa anasababisha tu tena mazuri tena ni mengi sana.
Tukianzia kwa hapo, labda unahisi mume wako utamkumbuka kwa lipi?
Kwa mengi tu. Ucheshi wake. Pia ni mimi mwenyewe
Emoda alikuwa ni mtu gani kwako? Labda ningetamani kusikiliza kidogo tu kwa machache.
Mume wangu alikuwa mtu sipo sana upande wangu, kunijali, kunipenda kwa dhati.
Lakini pia ukizingatia ni kama hivi mtakuwa na takriban kama miezi au miaka mingapi kutoka mchukuane?
Hatujafikisha mwaka, ni miezi 8.
Miezi 8. Na sasa hivi ameondoka, amekuacha na ujauzito. Kipi labda ambacho unacho?
Yaani mapenzi ngaiki, yani ngaiki juju na nimeachika yani. Ndio hivyo tu. Tutakuwa pamoja kimoyo.
Yes.
Ila kimwili hapana.
Lakini pia mtakuwa mnawasiliana mara kwa mara.
Sana. Kwanza akifika Kasulu tunawasiliana.
Mnawasiliana. Kwa mara mwisho kabisa siwezi tamani nijue kitu ambacho atakuwa amekwambia, lakini kwa upande wako wewe kama wewe labda ni kitu gani ambacho labda kinakuwa kinakutia pressure sana kiasi kwamba unaonekana kama una huzuni?
Nina huzuni kwa sababu nilikuwa nishazoea kuishi na mume wangu. Ndio huzuni ambao unaniweka hapa tu. Lakini huzuni sio sana. Huzuni ambao ni nani kwa sababu nishazoea kuishi na mume wangu. Sasa kwa muda huu sitakuwa nimeishi na mume wangu tena. Peke yangu.
Lakini pia tukikaa kiuhalisia tu, Emoda ni moja kati ya wasanii fulani hivi kabisa ambao wanafanya poa sana kwa hapa kwetu, lakini pia ukizingatia hapa kuna watu wengi ambao wamekuja kukutembelea, kuwaona. Hichi labda kinakuwa kinakupa mudi gani kuwaona watu kama nao wote wanasimama kwa hapa kuja kuwatazama?
Ni furaha kwanza unakuja kumshindikiza mume wangu, ni furaha pia sana tu. Nawashukuru kwa watu waliofika kuja kumshindikiza mume wangu, pia nawashukuru sana. Yeah.
Lakini kwa hapa tungetamani pia kufahamu mtabaki kama watu wangapi hivi kwa familia, maana najua kwamba Sebastian pia ataondoka.
Nitabaki mie, bi mdogo wangu na shemeji yangu pamoja na bwanku wangu mmoja na wifi yangu na kangine kashemeji kangu kadogo basi.
Una ujauzito, tofauti na ujauzito kidogo, ningetamani kusikiliza mapendekezo yako, labda unatamaniji kuja kupata mtoto wa aina gani, wa kike au wa kiume?
Wote ule atakaponipa Mungu tu, wote ni watoto, au wa kiume au wa kike, wote ni watoto.
Ujumbe kwanza kwa Emoda ambaye anatoka na kujielekeza Marekani kwa siku ya leo, maana najua atatazama inter.
Namtakia tu safari njema kwa endapo tu. Asijichanganye na mambo ya dunia.
Na maadi ahadi haya yaweke sawa.
Yatakuwa sawa, maadili yatakuwa sawa tu. Ni mengi ambayo tunadiana mimi naye.
Yes, bana, hii hapa ni King Villa TV Online ikishirikiana na BIN K TV Online. Mimi naitwa Gachens Kivuruge. Nilikuwa napiga mastori mawili matatu kabisa na mke wa Emoda ambaye ni official.